Mgombea ubunge wa jimbo la Mtama kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Nape Nnauye amesema mchango wa Rais mstaafu wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete katika safari yake ya kisiasa hautasahaulika, kwani ndiye aliyemsaidia kupata nafasi muhimu katika uongozi wa chama na serikali akiwa bado kijana. Nape ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano wa uzinduzi wa kampeni za CCM katika jimbo la Mtama mkoani Lindi uliofanyika kata ya Mandwangwa kijiji cha Chiuta alichozaliwa baba yake Nape, Brigadier General Moses Nnauye.
Niaba yenu nataka nimshukuru kipekee mzee wangu Jakaya Mrisho Kikwete kwa kukubali kuja njia yote mpaka Chiuta. Baba, asante sana sana sana, nakushukuru sana. Nataka nikuthibitishie hapa ndipo anapotoka ndugu yako Moses Nnauye. Amezaliwa hapa na ndugu zake, makaburi yako hapa, shangazi zangu tumezika hapa, baba wadogo hapa na kadhalika. Nakushukuru sana baba, ni mbali lakini umefunga safari na najua una safari ndefu ya kurudi Dar es Salaam leo, lakini ukasema mwanangu nitakuja. Baba, nakushukuru sana, asante sana sana. Na hapa mwanzoni sitatumia muda mrefu, lakini hapa mwanzoni nikiri niseme, mzee Abedi amesema, jamani, Nape mnayemuona leo kama sio huyu Jakaya Mrisho Kikwete, Nape sidhani kama angekuwa hapa. Maana mimi nilikuwa, ngoja niseme kidogo, niseme nisiseme, niliposoma soma nikaajiriwa makao makuu ya chama kama afisa mdogo sana. Na nilikuwa afisa mtukutu kidogo, pita pita hapa na pale. Mara ya kwanza nikaenda kugombea ubunge Ubungo pale Dar es Salaam. Nikiwa kijana nimetoka shule, watu wa Dar es Salaam wakasema twende ugombee hapa, Chadema wanataka kusimamisha kijana, njoo na wewe ugombee hapa. Nilipoenda nikashindwa kura za maoni. Niliposhindwa wakati huo mwaka 2010, Mama Salma akiwa mke wa Rais Kikwete, lakini wakati huo anazunguka kutafuta kura, akaja Dar es Salaam. Tukakutana naye, akawaita wagombea na mimi nikawa mmoja wapo. Nilipoenda, katika maneno niliyomwambia, nikamwambia mama, mimi nimekubali nimeshindwa, lakini CCM ina kazi nyingi, kamwambie baba nitafutie kazi mojawapo. Baada ya wiki kadhaa Mzee Kikwete akaniita Ikulu, nami nilipata heshima. Baba, naomba leo nitoe siri. Nilipata heshima, mzee aliniita Ikulu, akaniambia Nape, nataka ukanisaidie kazi. Ilikuwa katikati ya kampeni. Nikamwambia mzee, kazi ya kampeni? Akasema hapana, nataka ukawe mkuu wa wilaya Masasi. Nikamwambia kwa nini Masasi mzee? Akasema mimi nimetoka Masasi, Masasi ina historia nzuri, lakini kuna kazi nataka ukafanye. Nikamwambia baba, wewe ni babangu, nakushukuru. Katikati ya kampeni. Akaniambia basi endelea. Nikaendelea kama mwezi mmoja hivi na kampeni, nikadhani mzee kasahau. Siku moja tuko Singida, tulikuwa na Dr. Bilali tunaomba kura jukwaani, nikaambiwa Nape, mchana huu umetangazwa kuwa mkuu wa wilaya ya Masasi. Baba, nakushukuru sana sana sana. Hapo ukawa mwanzo. Nikakaa Masasi miezi 8. Baada ya miezi 8 tumetoka siku moja tumeenda kwenye halmashauri kuu, nikaambiwa unaitwa Ikulu ndogo Dodoma. Nikasema nimeharibu kazi, maana ujana nao tabu. Nilikuwa na miaka 30 na kitu. Mzee akaniambia, Nape, najua umefanya kazi nzuri ya ukuu wa wilaya, lakini sasa nataka kukuondoa kwenye ukuu wa wilaya, nataka kukuteua kuwa katibu mwenezi wa chama chetu. Huyu mzee huyu. Nilishtuka sana. Nilishtuka sana kwa sababu sikuwa nimetegemea. Mzee akaniambia kuanzia leo tukishaenda halmashauri kuu tutatangaza utakuwa katibu mwenezi wa chama chetu. Nilikuwa mdogo. Akaniamini, na nakumbuka siku moja nilituita na vijana wenzangu akasema nyewe wadogo lakini nawaamini. Akanipa nikawa katibu mwenezi. Uenezi wangu ulikuwa na misukosuko mingi kidogo. Mara kadhaa mzee alilazimika kwenda kunitetea kusema Nape ana ujana mwingi lakini kazi anafanya, mwacheni aendelee. Baba, nakushukuru sana, umenilinda sana. Na leo mzee Abedi amesema Nape ukibebwa bebeka. Baba, nakuahidi nitaendelea kubebeka. Lakini nyuma kidogo kuliwahi Tokea mgogoro umoja wa vijana wa CCM. Wenzangu wakasema huyu mfukuzeni. Ikatangazwa Nape kafukuzwa. Kamati kuu iliyofuata mzee akiwa mwenyekiti akasema hapana, Nape aendelee na nafasi zake. Kwa hiyo mzee, sina maneno mazuri ya kushukuru. Hapa ni nyumbani, nikasema niyasemee hapa nyumbani ambako kiko kitovu cha mzee Nnauye. Baba, ninatambua umenifikisha hapa baba, nakupenda na kushukuru. Sina maneno mazuri ya kushukuru. Asante sana. Asante sana.